Mimi kuna maneno nimeyasikia, mume wangu kaniambia eti kwamba mimi nazusha maneno kwamba wewe unanichungulia, wewe unanitongoza.
Hapo hapo mimi maneno yote nayajua. Kama mmeamua kunitusi basi nashukuru sana.
Baba, wewe ulishawahi kupita huko mitaani ukaraniliwa, ukazomewa kwa ajili ya haya maneno kweli?
Maneno yote yameenea na imethibitishwa na wanangu.
Baba, eh? Habari zimethibitishwa na mwanao, lakini wewe ulivyozisikia kwa nini usije ukanitafuta mimi? Lakini moja kwa moja umepaniki. Mimi nasikia huko mara mpe taraka, mpe nini, unaona eh? Lakini hao waliokuthibitishia haya, unakumbuka ulishakukuta tunagombana pale, eh? Na hao hao wameninunia mimi, unaona, bila sababu yoyote, eh? Na wewe upo humu ndani, alafu wewe unatoka asubuhi unarudi jioni, huwajui hawa watoto tabia zao hata hivyo. Wewe mwanao mwingine ametoka tangu juzi, wewe una taarifa hiyo? Lakini hayupo humu ndani.
Hawa vijana watakuwa ni wabaya, watakuchonganisha mimi na wewe.
Mimi sina maneno mengi na wala sio mkorofi. Mimi ninachoomba, kama kweli mimi nimeongea maneno, itisha kikao, tuwe mimi, wewe, watoto wako wote. Utamjua mchonganishi, utamjua ambaye anayatapakaza haya maneno huko mtaani.
Na mimi nashangaa sana kwa sababu umekuja hapa nikakukaribisha, ulikuwa mtoto mzuri, unaniheshimu tu. Sasa haya mambo yametoka wapi? Sasa hili jambo nitalifanyia kazi, isipokuwa nakuomba jambo moja, ukae na mumewe vizuri, muelewane, tuishi kama zamani, tuwe na amani.
Sawa baba.
Hapa naona shetani tu alipita.
Sawa baba, hamna shida.
Nyie wote wanangu.
Nashukuru.
Sawa sawa.
Asante baba. Wifi. Haya safari za wapi? Yaani unatoka hata uwage wifi yangu?
Oh, makubwa madogo na nafuu. Haya, tangu lini ukaniuliza bi naenda wapi?
Sasa unapokuwa unaongea hivyo, unavotoka ukienda kupata tatizo, kunafikiri tatizo la nani kama sio la wote?
Kwa wewe inakuhusu kitu gani? Tangu lini mimi nikatoka ndani nikakuaga? Kwa hiyo kila nitakaponyanyua mguu wangu kutoka nje nikuage wewe.
Mnaweza mkaniona mimi mbaya, mkafanya mnavyotaka, lakini mkipata matatizo mnakuja hapa hapa. Alafu sikia nikwambie, huyo ni ndugu yako tangu ametoka jana juzi hajaonekana. Alafu unajua kabisa humu ndani tupo wawili tu, mimi na wewe. Yaani baada uamke asubuhi ufanye usafi humu ndani, wewe ndo kwanza unajipodoa saizi na hata kuoga leo siku ya 4. Hata kuoga hujaoga. Umejipodoa tu hapo, mi makeup, minini, miwanja, mieleni mikubwa, unatoka. Kweli?
Kwa hiyo hapo kinachokuhusu ni kitu gani? Mimi kutokuoga kwangu, sijui najipaka makeup na najifanya nini? Wewe kinakuhusu kitu gani? Mimi nioge nina bwana, nina mume. Sikia nikwambie bibi wewe. Nafanya nitakachokijisikia mimi mwenyewe. Upo mama? Sawa, tena usinifuatilie, usiniingilie katika mambo yangu. Sijui masuala ya Cikagi hajaoga. Tena ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuniambia mimi haitoshi mbona? Andika bango, tangaza mtaa mzima kwamba Cikagi hajaoga, ana siku 8 10.
Halafu nimekumbuka. Hivi nyie ndio kwenda kuongea kutangaza umbea huko nje? Eti mimi nimemwambia baba eti ananichungulia, ananitongoza. Kweli? Hivi nyie mna akili timamu kweli nyie? Zinawatosha kabisa? Mimi ndo niseme babangu ananitongoza. Tangu lini? Nimekaa naye miaka mingapi? Leo hii ndo aje anitongoze leo?
Tumesema na tutaendelea kusema. Na humu ndani utaondoka.
Sasa sikilizeni nikwambie. Kama mmeamua hii ligi tuichezeshe, tutacheza. Alafu mnaponiona nimekaa kaa kimya, mnanichukulia poa poa eh? Sikilizeni nikwambie. Nawaonyesha sura yangu halisi sasa hivi.
Sasa iko hivi. Sifagii, sideki, sifanyi kazi yoyote ile humu ndani na ninaondoka kama ifuatavyo.
Salimia. Mawifi kazi kwa kweli.
Mwanangu, mmezusha mambo mengi sana kuhusu wifi yenu. Mimi hayakunipendezea. Yametapakaa huko.
Eti mimi namtongoza, namchungulia, kumbe hana ukweli wowote. Sio vizuri namna hiyo. Hata Mungu hapendi. Kwa nini mnamchukia wifi yenu?
Kwa hiyo baba tena wewe unamtetea wifi. Yaani leo umekuwa upande wa wifi tena?
Mimi mtu mzima najua mambo yote hapa. Nakutana na wazee wenzangu wananiambia msizushe zushe mambo. Yule ni wifi yenu. Wewe ni mtoto wa kike. Na wewe utakuja olewa, utafurahi ndoa yako ikiingiliwa na watu, kuchafuliwa.
Ama kweli wifi ni mtu wa ajabu. Yaani kabisa baba amekaa na wewe amekujaza maneno. Na wewe unaniita hapo unakuja kuniambia eti msamee wifi yako sijui vitu gani. Kweli baba?
Na mwenzako mwambie hilo. Maana yule ndio mbishibishi sana. Chuchu chuchu chuchu. Umueleze naye. Tuishi vizuri na kwa amani. Wote ni wamoja sisi. Wacheni chuki binafsi. Mimi nimekwenda mitaani huko sijasikia habari yoyote.
Ila baba nimeshajua unachokitaka. Yaani wewe unataka mpaka ukutane na mtu njiani akuthibitishie hayo mambo aliyokuwa anafanya wifi, si ndio? Sasa utapata ushahidi.
Chuki binafsi ziache mwanangu. Utapata dhambi bila sababu. Mpende wifi yako, usiwe na chuki za namna hiyo. Tupendane, ndio Mungu anavyopenda.
Kwa hiyo baba ndio umetaka yawe hivyo. Kwa hiyo anapokutangaza hivyo unasikia la. Haya sawa. Acha endelee kutangaza kudhalilisha, sisi ndio umekubali. Haya sawa. Tutamwacha.
Za shamba. Za shamba.
Naam.
Bora nilivyokuona kwa nakutafuta sana mzee.
Ndio.
Mzee wa shamba, habari zako nimezipata.
Habari gani?
Hizo habari za kumtongoza mkweo uache mzee kama wewe.
Kumtongoza mke wangu?
Unamtongoza mkweo na unamchungulia madirishani.
Habari hizo umezipata wapi?
Hayo maneno nimeyapata kwa mkweo mwenyewe. Kanikalisha kitako, kaniambia mkwe wangu ananitongoza.
Mimi.
Hapa naongea kivuli.
Wewe umetumwa wewe.
Sijatumwa, nimeagizwa. Mzee kama wewe uache habari zako za ubabaifu.
Wajua wewe kijana nakuheshimu sana. Wewe kijana wewe. Nitakuchafua mimi wewe.
Huwezi kunichafua, labda tuchafua.
Unanijua vizuri sana.
Na kujua vizuri kwa matendo na makoko. Shoga yangu. Nikwambia nini shoga yangu, na babako nishamsuuza bwana kama yule.
Kama nakuona.
Na kazi mbovu.
Ehe.
Mapema tu shoga yangu, babako nimekutana naye pale mtaa Sogodo, nimempa yake.
Sasa kazi nzuri shoga yangu. Yaani mwaka huu yule mwanamke lazima ataondoka. Yaani lazima atang'oa mguu wako kwenye ile nyumba na shoga yangu utaingia mjengoni.
Wewe ndio ninavyotaka hivyo shoga yangu.
Shoga, kwa hii kazi ulioifanya lazima nikupongeze shoga yangu.
Wewe nakuaminia shoga yangu, una kazi mbovu, sina kazi mbovu.
Usijali, lazima utakuwa wifi.
Wewe.
Umechukua muda mrefu sana kufika hapa. Baba anaumwa.
Afu Cikagi wewe. Mimi nilijua unanitia vitu vya maana, unaniambia baba anaumwa.
Kwa baba kuumwa unachukulia jambo la kawaida eh?